Tusingoje tena.
Tusingoje tena kesho, hatujui yajayo. Simameni, simameni, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Simameni, tutangaze neno kwa walimwengu.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Adventist Airways, mahali pote ambako unatufuata muda huu, tunakukaribisha tena katika kipindi hiki Nitakwenda.
Milima,
Milimani panda, mabondeni shuka, watu
Nitakwenda ni kipindi ambacho kinaendelea kukuonyesha na kukupatia mbinu za uinjilisti na namna gani tunaweza kutimiza lengo hili la nitakwenda katika maisha yetu kama Wakristo wa kanisa. Lakini siku hizi tunaendelea kuzungumzia idara za kanisa mbalimbali ili kutoa semina kwa ajili ya wote ambao wameandaliwa katika kanisa kutenda kazi katika muhula huu. Kwa hivi siku ya leo kaa nasi tena, kwa sababu leo tutaweza kuzungumzia idara ya katibu wa kanisa na wachunga hazina, yani matreja ama mahazini wa kanisa. Karibu tena kuchunga nasi katika kipindi Nitakwenda. Twende kwa ombi. Baba wetu mtakatifu neka juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati huu, kwa muda ambao unatutolea ili tuweze tena kuendelesha mafunzo yetu kuhusu mashauri kwa watendakazi wako ambao wamekubali mwito wako na kukutendea kazi katika muhula huu. Tunaomba uendelee kuwabariki wote ambao katika moyo wa utayari wamekubali kutenda kazi yako, na uendelee kufanya kwamba mashauri yote ambayo wataendelea kuyapokea iwasaidie kuweza kuwa watendakazi wazuri, tukikuomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena ndugu wapendwa wote ambao mnatufuata na mahali kote ambako mnapatikana. Tunawakaribisha katika sehemu hii ya semina kwa ajili ya watendakazi wote ambao wamekubali mwito wa Mungu, wamekubali kutenda kazi ya Mungu katika muhula huu, na ni bora tuweze kutoa mashauri, tuweze kutoa mwelekeo ili kazi ya Mungu endelee kuboreshwa mahali kote ambako watu wake wamekubali kumtendea kazi. Leo tutakuwa na idara mbili ambazo tutaweza kuzizungumzia katika semina hii, na idara ya kwanza ni idara ya katibu wa kanisa, na idara ya pili ni idara ya wawazini ama watreja ama wachunga hazina wa kanisa la Mungu. Ni hizi idara mbili ambazo tunaenda kuzizungumzia siku ya leo. Lakini hapa kwanza tuanze na idara ya katibu wa kanisa. Na katibu wa kanisa ni idara ambayo inakuwa idara kubwa sana, ambayo inaitwa tu ni makarani wa kanisa. Ni idara ambayo inakuwa pia yenye maana sana katika kanisa, na si kwa bure ambako watu wanachaguliwa kuwa makatibu wa kanisa. Kwa hivyo unapochaguliwa kuwa katibu wa kanisa, kuna vifaa ambavyo vitakusaidia kutenda kazi. Vifaa hivi: usikose Biblia, vitabu vya roho ya unabii, kanuni ya kanisa, kitabu cha mafundisho ya Biblia. Usikose pia farde mbalimbali ama klaser, mahali ambako utaweza kuweka mambo mbalimbali ambayo inatendeka katika kanisa. Usikose pia orodha ya watendakazi pamoja na namba zao za simu, kwa sababu kila mara kunapokuwa baraza ni wewe unaandika barua ama ujumbe ya kuwajulisha kwamba kumeandaliwa baraza. Kwa hivyo usikose namba za simu za watendakazi wote wa kanisa na majina zao. Usikose pia kuwa na envelope katika ofisi yako. Usikose pia kuwa na kashe katika ofisi yako. Usikose pia kuwa machine, kama itawezekana iwe ordinateur katika ofisi yako, na hata pia mashine calculatrice itahitajika katika ofisi yako. Usikose pia agrafez, ni chombo cha kazi kitakusaidia kuweza kutenda kazi yako vizuri, na ile ambayo tunaita perforateur uvinunue na vionekane katika ofisi ya katibu wa kanisa. Usikose pia papier, yani uweze kuwa na rame ya papier ya mweupe kwa ajili ya kuweza kuandika barua mbalimbali. Na sasa kutakuwa vingine vitabu ambavyo vitaonekana katika ofisi yako ambavyo tutavizungumzia hapa chini, kwa sababu ni vifaa vya kazi, sharti viweze kuonekana. Hata pia kalamu kama stilo, najua kwamba hiyo haiwezi kosekana katika ofisi yako. Ni kazi gani ambayo kanisa inatarajia kwake kama katibu? Yeye ni mwandishi wa kumbukumbu katika baraza zote za kanisa. Anaandika na anatunza kumbukumbu zote za baraza ya kanisa. Kuandika ni kitu kimoja, lakini pia kutunza ni kitu kingine. Na hapa hii neno litarudilia mara nyingi, kuandika na kutunza, kwa sababu kuna katibu ambao wao wanaandika tu, lakini kisha mwaka mmoja ama kisha miezi mitatu mkitafuta vile ambavyo viliandikwa katika baraza mnavikosa, ijapokuwa aliandika na alipokuwa anaandika alionekana kuwa katibu mzuri. Lakini pia elewa tu ya kwamba mbali na kuandika utaweza pia kutunza maandishi, zaidi sana kumbukumbu za baraza, kwani kuna wakati ambako mambo ya baraza wanayahitaji hata kisha mwaka mmoja, hata kisha miaka mitano, ni bora iweze kutunzwa vizuri. Anatunza pia maamuzi ya baraza ya kanisa. Maamuzi yote ambayo inatoka katika baraza zote za kanisa za watendaji ni yeye ambaye anazitunza. Anapokea pia na kutunza barua zote za kanisa ambazo kanisa inazipokea. Na hapa naweka mkazo kupokea na kutunza. Kuna maandishi ambao wanapokea barua, lakini ukitafuta kisha mwezi mmoja haitapatikana. Kwa hivi unapokea na kutunza barua zote ambazo kanisa inazipokea. Anapokea na kutunza barua zote za washiriki waliotumwa, wanaoenda kupokea na kutunzwa. Barua nyingi za kumba washiriki zinakuja kanisani, lakini mara tu zikisomewa kanisani na amepokelewa wanazitupa. Sio vizuri. Kuna sehemu ambayo katika zile barua inawekwa katika kumbukumbu za kanisa. Kutunza kitabu cha majina ya washiriki. Na hii ni jambo la maana sana, kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa ambayo katibu wa kanisa nayo ni kuweza kutunza majina ya washiriki. Hakikisheni kwamba jina zote ambazo zimekuja kuingia zimesomwa, kama washiriki wapya zimeingia, wote waliobatizwa zimeingia, wote waliohamishwa zimetoka, wote waliofariki umeweka hapo maandishi kwamba huyu amefariki, wote waliokufuru umeweka maandishi hapo kwamba huyu amekufuru. Majina ni mojawapo ya kazi kubwa, kuchungulia majina ya washiriki. Na hii kitabu ni mojawapo ya kitabu ambacho ni bora ungeweza kuwa kichungulia sana, kwa sababu hata katika kanisa za awali unaposoma katika vitabu vya Nehemia kulikuweko na waandishi na majina ya washiriki zilikuwa zinaandikwa vizuri na kutunzwa, sio kwa bure, yana maana makubwa, usiweze kuyadharau. Wewe ni mjumbe wa baraza ya kanisa. Kila mara baraza kanisa inapokaa, katibu, hakikisheni kwamba wewe ni mmojawapo ya wajumbe na ni wewe ambaye unapokea ajenda za baraza, yale yatakayosemeka katika baraza kanisa unaipokea kutoka mikononi mwa wajumbe wote wa maidara. Wakati ambao kanisa inaandaa baraza kanisa, wale wa maidara zote wanaleta ajenda zao, mambo ambayo wanatamani izungumzwe katika baraza kanisa kutoka idara mbalimbali. Na yule ambaye anapokea hizi ajenda, hizi mambo toka idara mbalimbali ni katibu wa kanisa, na anazipeleka kwenye baraza ya wazee na wanaziorozesha katika mambo yatakayozungumzwa katika baraza ya kanisa. Na hii inakuwa ni kazi yake. Anakuwa pia na kazi ya kufunga taarifa za washiriki wote. Wakati ambako taarifa zote zimemalizika, anazifunga kabisa. Wale ambao watahama wanapita kwa katibu, wale ambao walikufuru kisha baraza kuamua kwa ajili yao, ni yeye anashughulika na kuweza, kama ni kuandika barua, kama ni kuweka katika vitabu, ni yeye. Wale ambao wanasafiri ni yeye anahusika Taarifa zote za washiriki za kuhusu washiriki ni katibu wa kanisa anayezishughulikia. Anaandika vyeti vyote vya ubatizo na kuweza kuwatolea wenyezi. Mtu anapobatizwa apewe cheti. Hakikisheni shemasi umechukua mambo yote ya kuhusu identity ya huyo mtu ambaye atabatizwa. Amezaliwa wapi, ana umri gani, mambo yote na kuyaweka katika cheti chake cha ubatizo na kumkabidhi hiyo cheti, na yale yale majina unayaweka katika kitabu cha washiriki wa kanisa. Kuhakikisha kitabu cha ushirika kimeandikwa kwa utaratibu mzuri kabisa kufatana na maagizo ya ngazi za juu. Kuna utaratibu wa kuandika majina ya washiriki katika vitabu, na hakikisheni ya kwamba umeandika vizuri majina yote na vyote vinavyohitajika kwa mshiriki, kama ni jina zake, kama ni kazi yake, kama ni kuzaliwa kwake, kama ni imani yake ya awali, kama vyote, kama ni kazi, vyote vionekane katika hiyo buku. Kuhakikisha taarifa za washiriki kuhusu meza ya Bwana zimechukuliwa. Wakati ambako meza ya Bwana inamalizika, washemasi wanachukua taarifa ya wale waliohudhuria, lakini hakikisha kwamba taarifa hii imefika kwako na umeandika ni watu wangapi wamehudhuria meza ya Bwana, na kuweze kuwa buku hii ya kuonesha mahudhurio, kwa sababu mambo haya yanaonesha kiroho ya kanisa inaendelea kuwa namna gani. Na kuandika pia pendekezo zote za baraza ya kanisa wakati bila kuchelewa kabisa. Kuna wakati ambako baraza inamalizika na baraza inaamua tu ya kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutaandika barua kwenda kwa mtu fulani. Watu wanapomaliza baraza wote wanatawanyika. Kazi inabaki kwako wewe mwandishi kuendelea kuhakikisha kwamba maamuzi yote ambayo ilichukuliwa katika baraza imefanyiwa kazi. Kama kuna watu wa kuendea, waendee. Kama kuna watu wa kukumbusha, endelea kukumbusha. Lakini nyote mkifunga vitabu na mnaondoka, ndio unaenda kuta katika mabaraza mengi watu wanakaa, wanaamua, wanakwenda. Watakumbuka kwamba kile kilichoamuliwa hakikutekelezwa, kisha muda mrefu siku watakaa tena katika baraza ingine, kwani anayekumbusha uamuzi wote ambao ulichukuliwa katika baraza ni wewe katibu wa kanisa. Kwa hivyo uwe na wakati kila mara kuangalia tumepanga hiki, je kimetekelezwa, na kuendelea kukumbusha yale ambayo yalipangwa. Kufanya mawasiliano na washiriki waliohama ili kuhamisha majina zao. Kama hakuna mshiriki aliyehama, ameenda mahali fulani, ni wewe katibu wa kanisa utakayeendelea kuwasiliana naye ili jina lake lihamishwe kule mahali ambako amekwenda. Usimuache tu hivi na kubaki na jina washiriki. Endelea kumwita na kumwambia, je, tunaweza kutuma jina lako katika kanisa mahali ambako umeonekana. Usifurahi tu kuchunga majina ya washiriki katika kanisa wale ambao wamehama pasipo kutumwa. Ni bora uwasiliane nao ili kuona namna gani wanaweza kutumwa. Kuingiza kwa namba majina matatu ya washiriki wapya waliobatizwa katika vitabu vya ushirika mara tu baada ya ubatizo. Wakati ubatizo unapomalizika, hakikisha kwamba majina ya wote ambao wamebatizwa zimeingia katika vitabu vya kanisa, na hii itakuwa muhimu sana. Kuwa mwaminifu na kutunza siri za vikao vya kanisa. Katibu wa kanisa awe mtu wa siri, na ndiyo maana katika Kifaransa wanawaita secretaire. Katika hiyo mo secretaire kunakuwa neno secret, ni yeye ambaye anachunga siri zote za kanisa. Kwa hivi asiwe mtu ambaye atakuwa anatoa siri za kanisa nje. Kufunga taarifa za washiriki ya kila robo. Kila robo unahitajika kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za washiriki zimefungwa vizuri na zimefika kwa ngazi za juu. Kuandika na kutunza taarifa za wageni waliozuru kanisa na kile walichokifanya, na hii tunaita livre d'or. Livre d'or ionekane katika kanisa, wageni wote ambao wametembelea kanisa, andika kumbukumbu zao pale na walikuja kufanya nini, na waweze kueleza namna gani wanatoa pendekezo gani kwa kanisa mahali ambako waliweza kuzuru. Na kazi ingine ni kuhamisha washiriki wageni kuleta ushirika wao, kuweza kuhamasisha wale ambao ni washiriki wageni kuleta jina zao. Kama kuna mgeni ambaye amefika kanisani, amefanya mwezi mmoja, mwezi mbili, miezi mitatu na kadhalika, waendelee kuwasi kuweza kuleta jina zao na kuweza kuwaomba ukubali wao ili baraza kanisa iweze kuwaomba na kuweza kuja. Katibu wa kanisa ni mmoja wa maofisa wa kanisa, anakuwa pia na kazi ya kuweza kuorozesha na kutunza orodha ya mali ya kanisa. Shemasi wanapokuwa wameorozesha vitu vya kanisa wanavileta. Maidara yote wanapokusanya vitu walivyo navyo katika idara yao wanaviandika, wanavileta kwa katibu. Na vyote, orodha ya mali yote ya kanisa ni sharti iweze kuonekana imeandikwa na imewekwa katika mafarde mbalimbali ambazo zinakuwa kwenye ofisi ya katibu wa kanisa. Ana pia kazi ya kuweza kuandaa na kutoa taarifa ya mshiriki kila robo kwa baraza ya kanisa. Kila robo ikimalizika, toa ripoti ya washiriki. Walikuwa wangapi robo iliyopita? Wangapi wamebatizwa kuongezeka? Wangapi wameombwa kwa barua? Wangapi wamekufuru wameondoshwa? Wangapi wameombwa na kusafiri kupitia barua? Wangapi wamefariki? Na idadi ya washiriki wa sasa inakuwa ngapi? Ni bora baraza kanisa na washiriki wajue tunakuwa na idadi ya washiriki wangapi, na kila robo ni wangapi wameingia kupitia ubatizo, kupitia barua, wangapi wameondoka kupitia kukufuru ama kufariki ama kupotea. Hii ni taarifa ambayo sharti kila robo ijulikane na baraza ya kanisa. Kuandika matangazo yote toka wazee, toka wachungaji na hata toka nje. Zinaweza kuwa barua kutoka nje, toka serikali, toka shule. Barua hizi zote zinafikia mkononi mwa katibu zinapotoka mikononi mwa wazee, kwa sababu wazee wanaanza kuhakikisha kwamba yale matangazo yanakuwa sahihi na yanastahili kupita kanisani, na wanampatia katibu tangazo hizi. Kwa hivi hakuna tangazo ambayo inaweza kufika mikononi mwa katibu wa kanisa kama haikufika mikononi mwa wazee kutazama kama yanastahili kuweza kutangazwa. Kwa hivi kuna farde ama klaser 15 ambazo zingeweza kuonekana katika ofisi ya katibu wa kanisa. Kama mna uwezo, nunueni farde hizi ama hizi klaser na zionekane katika ofisi ya kanisa, ofisi ya katibu wa kanisa. Na klasere hizi zitawasaidia kuweza kutunza vitu hivi, kwa sababu vinahitajika kuweza kutunzwa vizuri, visipotee kabisa kanisani. Kitu ya kwanza na vitu ambavyo sharti viweze kuwekwa vizuri katika klaser ya katibu ni barua zote za viwanza vya kanisa. Hivi viweze kuwa na klasema yake vizuri, na wakati vinatafutwa viweze kuonekana. Kuna kopi zingine ambazo zinaenda ngazi za juu mpaka kwenye field, zingine zinaweza kuwekewa kwenye station, lakini pia kanisa iweze kuwa na kopi yake ambayo itakuwa katika klaser. Kwa hivi viwanja vyote ambavyo kanisa linazo ziweze kuwa katika klasema yake moja. Taarifa za washiriki mbalimbali ambazo zinakuwa kila robo, katibu anapokuwa ametuma taarifa yake kwa ngazi za juu, anaweka kopi moja katika klasema yake hapo. Kunakuwa pia wakuu wa maidara wa kila mwaka. Kuwe klasma ambayo itakuwa inajua mwaka huu walioongoza idara hii ni hawa, mwaka huu ni hawa, mwaka huu ni hawa. Kama hamtapata klasma, muweze kuwa hata na kae kubwa ambayo mnaotia ndani yake wakuu wa idara mbalimbali. Taarifa ya wakuu wa idara, wakati taarifa zimeenda za wakuu wa idara, sharti kopi iweze kubaki na iwe baki kwenye klasema, na hii inakuwa ni klaser ya 4. Klaser ya 5 ni klaser ya kuweza kupokea na kuhamisha washiriki, mouvement des membres. Kuweze kuwa klaser ambayo ndani yake kunakuwa barua za washiriki waliohama, barua za washiriki walioingia. Klaser ya 6 Ni klasere ya bajeti ya kanisa, nayo pia iweze kuwa klasere itakayokuwa hapo. Klasere ya saba ni klasere ya wakuu wa idara wa kila mwaka. Klasere ya nane ni klasere ya mahudhurio ya washiriki katika meza ya Bwana, iweze kuwa hapo na waweke mahudhurio kila robo. Klasere ya tisa ni taarifa ya ukaguzi ya kanisa. Wakati kanisa inapofanya ukaguzi, ripoti yake iweze kuwekwa vizuri. Klasere ya 10 ama kama ni kitabu cha 10 ni barua zote na maandishi yote ya vikao ambayo imetoka kwenye vikao mbalimbali iweze kuwa na buku lake ama klasere yake. Klasere ya 11 ni taarifa ya matumizi ya fedha za kanisa. Inaweza kuwa klasere ama inaweza kuwa buku kubwa, matumizi yote iweze kuonekana hapo katika buku hii ama katika klasere hii. Klasere ya 12 ni klasere ambayo inazungumzia mambo kutoka kila idara, idara mbalimbali na namna gani zinavyotenda kazi, kama ni mabajeti, vyote viweze kuonekana hapo. Klasere ya 13 ni klasere ambayo inaweka barua zote ambazo zinatoka kwa ngazi za juu ama kwa mchungaji ziweze kuwekwa. Na klasere ya 14 ni klasere ambayo inaweka mambo mbalimbali toka serikali. Na 15 ni orodha yote ya mali ya kanisa. Kwa hivi hizi ni mabuku ama ni maklaseri ambazo unaweza kuwa nazo kama katibu wa kanisa, na katika ofisi ya katibu kusiweze kuwa chini ya buku 15. Hii makae ministre. Katibu asiwe na chini ya buku 15. Zinaweza kuwa 20 ama 15 ama zaidi ya kae ministre ambazo zinaweka mambo mbalimbali mbali. Na maklaseri ziweze kuwa pale. Barua zote zinazokuja kwa kanisa zinakuwa na klaseri yake, na barua zote zinazotoka kwa kanisa na kwenda nje, barua isitoke pasipokuwa na kopi itakayowekwa katika klasema ya kanisa. Na jambo sasa la mwisho kwa leo ni kupanga mipango ya mwaka mzima, wakati ambako idara zote zimekaa na kufanya bajeti na mipango yote ikusanywe na iwekwe katika ofisi ya katibu wa kanisa. Kwa hivi katibu wa kanisa anakuwa na kazi kubwa sana, na ni bora aweze kuwa mtu ambaye anaweza kuonekana kwa urahisi, asiwe mtu ambaye akitafutwa atakuwa anakosekana, kwani kila wakati kanisa inamhitaji na vikao vyote vya kanisa haviwezi kutendeka kama katibu hayuko, na ni yeye ambaye anafuatilia hata mambo mengine kisha baraza zote. Kama kuna barua za kuandika, kama kuna watu wa kuendea, ni yeye anakumbusha ni wanani walihusika kutembelea huyu, kuendea huyu, kufanya hiki, kuhakikisha kwamba maamuzi yote iliyochukuliwa katika baraza ya kanisa imetekelezwa namna inavyofaa. Hizi ndizo kwa leo jukumu za katibu wa kanisa, na hivi tutaweza kupitia kwa mwazini ama mtunza hazina wa kanisa, lakini fuateni kwanza hayo, baadaye tuweze kupitia kwa idara nyingine.